Tukiwa na faraja zaidi kwamba hakuna changamoto tuliyoshindwa kuikabili tunaposimama pamoja kama taifa. Ndugu wananchi, kama mlivyosikia, pamoja na changamoto tulizokabiliana nazo, mwaka tuliomaliza umekuwa wa mafanikio mengi yanayoimarisha ustawi wa wananchi. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutaendelea kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia asilimia 94 linalotazamiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao 2025. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Miongoni mwa miradi hii ni mradi wa barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambao umefikia asilimia 80, upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport ili tuweze kuvutia mikutano mingi zaidi. Kwa kuwa nchi yetu imebeba ajenda ya upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Afrika, tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano kuhusu masuala ya nishati kwa bara la Afrika, yani African Energy Summit, unaoandaliwa kwa ushirikiano Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, utakaofanyika mwezi Januari mwakani. Moto na kusimamia mipango yetu na ari kubwa ya wananchi kujiletea maendeleo vinatupa sote matumaini makubwa sana tunapoingia mwaka 2025. Nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa imani na ushirikiano mkubwa mlioutoa kwa serikali na kutuwezesha kutekeleza vyema majukumu yetu. Nitoe heshima kwa Watanzania kujenga ari na ujasiri wa kufanya kazi kwa uadilifu, weledi, bidii na maarifa zaidi katika kuchangia maendeleo yetu. Katika mwaka ujao 2025 na mengine mingi inayokuja, namwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na furaha mioyoni mwetu. Tujaliwe uwepo wa amani na utulivu nchini, heri na fanaka katika maisha yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza nawatakia mwaka mpya wenye heri. Asante.